Kama naandika usafi wa hekalu. Somo letu linasema usafi wa hekalu. Na kitabu chetu ambacho tutakachokwenda kujikita au cha msingi kabisa katika somo letu tunapata katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na kuanzia ule mstari wa 16 hadi 17. Tutakwenda kusoma maandiko haya. Karibu mchungaji utusomee.
Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndiyo. Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Kama mtu ataliharibu hekalu la Mungu, basi Mungu atamharibu huyo mtu.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kwa maana hekalu la Mungu linatakiwa liwe takatifu, na hekalu hilo anasema ni ninyi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaona, labda unajiuliza hekalu ni nini, lakini maandiko yametueleza wazi wazi vizuri kabisa. Maana kama ukisoma kwa makini maandiko hayo utaona tu ya kwamba wewe ni hekalu. Tunapozungumza hekalu, maana hekalu ni mahali ambapo panatumika kwa ajili ya ibada. Ibada. Kwa hiyo mahekalu yapo. Kwa mfano hili, wakati ule wa kipindi cha miaka ya nyuma, sehemu jengo kama hili lilikuwa linaitwa hekalu, na lilitumika kwa ajili ya ibada. Ibada. Sasa ibada ziko ibada nyingi. Hata wale waliokuwa wanatumia ibada za mashetani nao walikuwa na mahekalu yao ya kishetani. Lakini hekalu la Mungu lilitumika kwa ajili ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoko. Kwa hiyo ukitaka maana ya kujua hekalu ni nini, hekalu ni mahali au jumba ambalo linatumika kwa ajili ya kufanya ibada kwa Mungu. Sasa yategemea ni Mungu gani ambaye watu wanakaa au jumuiya ile wanakaa wanafanya ibada. Sasa inategemea. Lakini leo tunazungumza pia kwamba kuna hekalu aina mbili. Hekalu ya kwanza ni ile nyumba, na hekalu ya pili amezungumza ya kwamba ni hao wanadamu. Sasa wanadamu unaweza ukawa hekalu, na unaweza ukawa hekalu ambalo ndani yake ataabudiwa Mungu aliye hai, au anaweza kaabudiwa Mungu ambaye ni shetani. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya ibada ndani ya moyo wake, akafanya ibada ya Mungu aliye hai aliyemuumba, au Mungu ambaye ni bandia, maana yake shetani. Mtu anaweza akafanya ibada hizo. Lakini tunazungumzia habari za ibada au hekalu la Mungu. Kwa hiyo huko nyuma ukiangalia katika Biblia utaona kulikuwa na mahekalu makubwa ambayo watu walimwabudu Mungu, wakafanya ibada ya kumwinulia Mungu sifa na utukufu. Na katika mahekalu hayo kuna watu ambao walifanya vizuri kumwabudu Mungu katika mahekalu hivyo, katika mahekalu hayo kama inavyotakikana, yani inavyobariki Mungu. Ukisoma maandiko utaona yako mahekalu ambayo watu walimwabudu Mungu, Walimsifu Mungu, walifanya vizuri, hata Mungu akashuka akatembea katika mahekalu yale au katika nyumba zile. Kwa mfano, unaweza utukufu wa Mungu ulishuka katika hekalu moja wakati huo wa Musa, mpaka utukufu ukashuka, wingu likashuka, wingu likashuka likafunika. Na baada ya kufunika, utukufu wa Mungu ukaonekana. Roho wa Mungu akatembea katika lile hekalu. Hata watumishi waliokuwa wanataka kufanya kazi ya hekalu wakashindwa, kwa sababu utukufu wa Mungu ulipovutwa, watu walipomwabudu Mungu na walipomsifu Mungu, wakamtukuza Mungu wao, wakalishangilia jina lake, wakamwinulia Mungu sifa na utukufu, Mungu akaachia uweza wake, nguvu zake, utukufu wake, heshima yake ikajaa. Wingu likashuka, likatembea, kila mtu aliona mambo makuu na ya ajabu. Sehemu zingine watu wakafunguliwa, watu walikuwa vipofu wakaona, waliokuwa viwete wakatembea, waliokuwa mabubu wakaanza kuzungumza na kusikia. Kwa hiyo matendo makuu yanafanyika pale ambapo hekalu litakapofanyika au litakwenda vizuri, watu katika hekalu wakatumika inavyotakikana. Kwa hiyo wakienda vizuri watu, na Mungu anakwenda anashuka mahali pale. Lakini kuna sehemu nyingine katika Biblia, wakati mwingine tutakuja kusoma, tutaangalia mambo haya. Mahekalu mengine Mungu walipomkataa Mungu au walipokwenda kinyume na Mungu, wakahubiri, wakafanya ibada ambazo hazimpendezi Mungu, mahekalu yale yalibomoka, mengine yaliwaka moto, mengine tetemeko lilitetemeka, lilipotikisa mahali pale, nyumba zikaporomoka na watu wakafa, hata ardhi ikapasuka. Kwa hiyo Mungu anategemea sifa kutoka kwako. Mungu anataka sifa kutoka kwako. Anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anapenda watu wanaomwabudu yeye katika roho na kweli, na wanapotembea katika roho na kweli, Mungu anashuka. Mungu anapendezwa na zile ibada na watu wale ambao wanafanya hiyo kazi ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo nataka kuzungumza ya kwamba usafi wa hekalu. Napozungumza usafi, kuna mambo mengi hapo. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo tukasema usafi wa nyumba ya Mungu hapa, kupiga deki, unaweza ukawa usafi wa kuweza kufyagia, unaweza ukawa usafi wa kuweza kuondoa huyu zibuibui hizo na kila kitu kilichoko. Unaweza ukaona kwamba usafi wa nyumba ya Mungu inatakiwa namna gani, kwa sababu kuna kipindi au nyakati ambazo watu waliweza badala ya kuweza kufanya kitu kilicho kizuri cha heshima cha kuweza kumfanya Mungu aheshimiwe katika hekalu, walikwenda kinyume na hekalu, walikwenda kinyume na Mungu wao, walifanya vibaya. Kwa hiyo ndio maana tunaposoma maandiko haya usafi wa hekalu, maana yake ni kwamba kuna mahali ambapo wanadamu walifanya kinyume. Wale waliokuwa wanatakiwa kufanya usafi hawakufanya vizuri, na wale ambao walitakiwa kufanya ilivyo vema walifanya vema na Mungu akatukuzwa. Hata tunapozungumza usafi, nataka mpendwa uelewe ya kwamba tunazungumza hekalu hata la kawaida tu linahitaji usafi. Amen. Nahitaji hapa kupigwa maji hapa, nahitaji kupangusa pangusa, nahitaji kuweka viti vizuri, tunahitaji kuweka kila kitu kikae namna vizuri. Hata Mungu, kuna mahali pengine maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mnapokuwa mnakwenda haja. Nizungumza haja, Maana yake ni kwamba watu wanakula mkate wa kila siku. Amen? Si unakula mkate wa kila siku. Baada ya hapo kinachokutoka kinakwenda wapi? Wapi? Sasa Mungu hakufurahia siku moja. Mungu alipokuwa anatembelea nyumba yake, yani hekalu lake, akakuta watu wameweka mzigo huko pembeni pembeni. Biblia inazungumza wazi, haifichi. Akakuta Mungu eneo limechafuka. Watu wananiomba nipe mkate wa kila siku, anakupa. Maana mkate wa kila siku maana yake upate chakula ule, na baada ya kula hicho chakula, huo mzigo uchafu uende wapi? Mungu aliposhuka, alipoangalia, akakuta kuna uchafu, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtu akitaka kwenda huko achukue kanini? Kajembe. Soma Biblia mpendwa. Kajembe. Unachimba, unaweka mzigo, alafu unafunika. Chimba, weka mzigo, funika. Leo watu wamekuwa hawana akili. Hawana akili. Hata leo watu wa Mungu tuangalie sana. Unaweza ukakuta tu wazazi, angalieni hata wenye watoto. Ha? Juzi hapa nilikuwa nahangaika mahali fulani huko huko pembeni pembeni huko huko huko. Watu wanazunguka huko, wanakwenda huko. Wanafika huko watoto wanaweka mizigo. Halafu wanaondoka. Nani afanye usafi? Wapangie, waambie njoni sasa wa fulani mje mfanye usafi hapa. Hapa nagombana hapa na kwaya, nagombana hapa sijui na vitu gani hapa. Uchafu wakati mwingine shida. Usafi wa hekalu. Kwa hiyo hata hekalu letu hili linahitaji usafi. Tunapoingia katika maisha ya kiroho, moyo wako ni hekalu. Maandiko yanasema wewe moyo wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani huyo ndiye Mungu wetu ambaye anakaa ndani. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sisi tu hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ile neno utakatifu maana yake ni usafi. Maana yake ni mahali ambapo hakuna uchafu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anapenda kukaa ndani ya moyo ulio safi, moyo ambao hakuna kitu ambacho kitakachomfanya Roho Mtakatifu aondoke. Wajua kuna watu Roho Mtakatifu ameondoka, yani Roho Mtakatifu hayuko pamoja nao. Wanaishi bila Roho Mtakatifu. Ndio maana wana hasira, ndio maana wana uchungu, ndio maana hawana huruma, ndio maana hawana upendo. Wewe ukimwona mtu hana upendo, ni matokeo ya kutoka katika roho, katika moyo wake. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu hayumo. Lakini Roho Mtakatifu akiwemo katika hekalu au katika moyo wa mtu, kuna matunda. Kuna matunda. Moja ya tunda ni upendo, tunda ni furaha, tunda ni amani, tunda ni uvumilivu, vinakuwemo ndani yake. Lakini mtu akikosa Roho Mtakatifu, hayo matunda hayamo. Badala yake anakuwa na matendo ya mwili. Ndio maana anaeleza wazi, Mtume Paulo anaeleza mambo haya kwamba kuna watu ambao hata leo Roho Mtakatifu hayumo. Hebu mtu wa Mungu, baba, mama, binti au kijana, huu ni wakati wa kutafakari. Je, mimi ni hekalu la nani? Ni hekalu la Mungu aliye hai? Na je, Roho Mtakatifu au Mungu huyu anaishi ndani mwangu? Maana maandiko yametueleza wazi kabisa ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hekalu hilo halitakiwi kuchafuliwa. Hekalu la Roho Mtakatifu ambalo anataka aishi ndani mwake linatakiwa liwe safi. Hivyo Wakristo katika siku za leo tunatakiwa tuwe makini, tujihadhari na hizi namna ya kuchafua hekalu la Mungu ambalo ni nyinyi. Hebu jihoji mtu wa Mungu katika siku ya leo ya kwamba je, mimi kama hekalu ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu anaishi Au Roho Mtakatifu ameniacha? Maana kama si safi hekalu lako au moyo wako si safi, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Roho Mtakatifu atakukimbia. Roho Mtakatifu yuko radhi kuhama na kwenda kukaa mahali pengine ambapo ni patakatifu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jihadhari. Huu ni wakati wa kujitafakari, maana Kristo yu karibu kurudi kuja kulichukua kanisa lako. Lakini anashangaa anaporudi na kutaka kuchungulia au kuona katika hekalu ndani ya mioyo ya watu, anakuta kuna mzigo mizito ya dhambi, anakuta kuna mizigo mizito ya hasira, anakuta kuna mizigo mizito ya uchungu, anakuta kuna mizigo mizito ya mateso ambayo watu walio nayo wameibeba. Hao watu wanasema tuna Mungu. Una Mungu yupi? Inawezekana mpendwa, Roho Mtakatifu ameshatoka na roho ambayo iko ndani mwako, kwa sababu umegeuza hekalu la Bwana kuwa ni hekalu la shetani. Kuna watu wamefikia katika viwango hivyo, wameweka mioyo yao, yule adui ameingia. Lakini Mungu anatutaka tupate kuweza kuwa watakatifu. Sikiliza, hekalu la Bwana linatakiwa kuwa takatifu. Hebu rudia mstari hiyo, mtumishi wa Bwana, sikiliza kwa makini.
Korinto wa kwanza 3:16 hadi 17.
Ndio,
Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho Mtakatifu anataka kae ndani mwenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Kama mtu ataliharibu hekalu la Mungu au la Roho Mtakatifu, akiliharibu, ni sharti aharibiwe. Ni sharti aharibiwe. Maandiko yanasema, jihadhari mtu wa Mungu. Huu si wakati wa kuchafua moyo wako. Huu si wakati wa kuchafua hekalu lako ambalo Mungu anatamani kukaa ndani mwako, kutembea ndani mwako, kuishi ndani mwako. Maana Biblia imesema, ukinipenda mtazishika amri zangu, alafu mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuja kufanya makao ndani yako. Jihadhari, huu ni wakati wa kujihadhari. Safisha hekalu lako. Yupo anayesafisha hekalu au mioyo ya wanadamu. Hebu tuangalie toka mwanzo, kulikuwa na mambo haya ya kusafisha safisha. Sijui mpendwa, uko wapi sasa hivi? Unasafisha moyo wako, unaweka vizuri? Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Kutoka. Tuangalie Kutoka 29 na mstari wa 37.
Biblia inasema,
Ndiyo,
utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7.
fanya upatanisho wa hiyo madhabahu ya hekaluni
Kwa muda wa siku
kwa muda wa siku ngapi?
7.
7,
Na kuitakasa.
na kuitakasa.
Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana.
Ndipo hiyo madhabahu ya hekaluni itakapokuwa salama, itakuwa takatifu sana.
Kila kitu kigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu.
Kila kitakachogusa hiyo madhabahu lazima kiwe kitakatifu, kitakuwa kitakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo utakaso ni wa lazima. Kunapokuwa na hali fulani ya kuchafua hekalu, ya kuchafua madhabahu ya hekalu, basi kunahitajika mtu wa Mungu kufanya kazi ya kusafisha, ya utakaso. Tena na kubidi kuchukua siku 7. Siku 7 ni wiki nzima. Unalia, unamtafuta Mungu, unautafuta uso wa Mungu, unafanya bidii ya kwamba unamtafuta Mungu. Yuko wapi Mungu wangu? Ili kusudi upate kuweza kutakaswa na kuwa safi, na ndipo hapo upate kuweza kuwa chombo kilicho kizuri kwa ajili ya utumishi wa nani?
Wa Bwana. Bwana apewe sifa. Hivyo wenzetu walifanya huko nyuma, kabla ya walipoona ya kwamba wamekwenda vibaya, walitengeneza mambo yao. Hebu tuangalie katika sura ya 30, hiyo hiyo Kutoka 30 na mstari wa 29. Inasemaje? 30 na mstari wa 29. Kutoka 30 na mstari wa 29.
Biblia inasema, nawe utavitakasa vitu vyote vya vitu hivyo,
Ndio. Nawe utavitakasa vitu vyote katika vitu hivyo,
ili viwe vitakatifu sana.
ili viwe vitakatifu sana.
Tena kila kivigusacho
Kila kinachogusa
vyombo vile kitakuwa kitakatifu.
gusa vyombo vile kitakuwa nacho kitakatifu. Haleluya. Haya, tunaona utakaso. Kwa hiyo kwaya lazima iwe takatifu. Chama cha mama WI watakiwa waishi maisha matakatifu. Chama cha CGM wanatakiwa wawe chombo kilicho takatifu. Tunapokuwa watakatifu na tunaposhikamana au gusana, ule upako unatakiwa uguse uende huku na huku. Lakini kama ni uchafu, utakwenda kuchafua donge zima, kanisa zima litachafuka. Sasa tufanye nini? Tuendelee kuchafuka au tujitahidi kutafuta njia ya kujisafisha na kuwa salama? Je, nani atakayetusaidia? Neno hili kuharibu hekalu, kuharibu hekalu, maana yake ni kutenda kitu chochote au kufanya kitu chochote, Kufanya kitu chochote au jambo lolote kwa ubaya na uharibifu. Maana ya uharibifu, usiliharibu, usiliharifu. Maandiko yanasema mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Kuharibu maana yake nini? Maana ya kuharibu ni ile hali ya mtu kutokufanya vizuri. Unafanya vibaya, na unapofanya vibaya ujue hekalu la Bwana umekwisha kuliangamiza. Wapendwa wa baba na wa mama, mabinti na vijana, tujielewe ya kwamba sisi tu hekalu la Bwana, na maisha tunayotakiwa kuishi, tunatakiwa tuishi katika maisha yasiyoharibu nyumba ya Mungu au hekalu la Bwana. Mungu anatamani sana na anatamani kutembea na watu walio watakatifu. Maandiko anasema anapendezwa sana na watakatifu walioko wapi? Duniani. Sio wachafu walioko duniani. Tulipokuwa wachafu, tulimfanya Baba akamleta mwana akaja duniani. Na kazi ya mwana ilikuwa ni kumtakasa mwanadamu atoke katika uchafu, aishi katika maisha ya utakatifu. Hatuna sababu tena ya kurudi katika maisha yaliyo mabaya, maisha yaliyo machafu. Mungu anataka tuweze kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Mfano, hebu tuangalie andiko hili katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 21 mstari ule wa 12 inasemaje?
Biblia inasema
Mathayo sura ile ya 21 na mstari wa 12, anzia hapo.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Yesu Alipoingia kwenye hekalu lile akakuta hekalu liko vibaya. Hekalu liko vibaya. Shemasi, kaa utulie. Kaa utulie kabisa. Hiyo kazi utaifanya wakati mwingine. Nimekuambia sasa hivi uwe na mambo ya kikubwa. Haya. Kwa hiyo Yesu akaingia wapi? Hekaluni. Bwana apewe sifa. Yaani hapa tuna mafundisho ya kwamba mkaribishe Yesu afanye nini? Aingie humo kwenye hekalu. Ana kazi maalum ya kufanya. Jihoji baba, jihoji mama, jihoji mtu wa Mungu, baba, kijana au binti, jihoji. Maana Kristo ni lazima atembelee hekalu. Lakini mara hii alipoingia, alikuwa anaingia hekalu. Ukisoma toka utoto wake, hekalu hilo hilo hekalu, toka utoto wake la Herode alikuwa anatembelea. Maana mahekalu haya yamejengwa karibu mara tatu mara nne. Hekalu la kwanza lilijengwa na Suleiman, la pili lilijengwa na mtu mmoja, alafu la tatu lilikuja kujengwa na Herode. Huyu ambaye Yesu anazaliwa anatafuta kumuua. Yesu anaishi miaka mpaka anakuja anakuwa mwenye umri wa miaka 12, yuko hekaluni, mpaka anakuja anakuwa mtu mzima. Yesu anakwenda hekaluni. Mara hii alipokwenda akakuta hekalu limebadilika. Kwa mujibu wa andiko hili, akakuta hekalu limebadilika. Hebu rudia vizuri mstari huo usikilize kwa makini.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Alipoingia Yesu akakuta hekalu limebadilika. Badala hekalu kuwa safi, tutaona mwishoni maandiko hapo, lakini anakuta hili hekalu limebadilishwa. Ndivyo ambavyo leo wako Wakristo walivyobadilisha mioyo yao. Aha, endelea.
Akazipindua meza za wabadili fedha
Akakuta mabadiliko. Pindua meza, tupa huko za wabadili fedha
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Akawaambia,
Akawaambia,
imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
imeandikwa, nyumba yangu au hekalu langu litakuwa ni hekalu la nini? La sala.
bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Bali nyinyi mmegeuza, mmefanya kuwa pango la unyang'anyi. Ikamuuzi Bwana, ikamsumbua mwana wa Mungu toka mbinguni. Baba anamwambia Yesu, nenda kaangalie mabadiliko. Sio kama ulivyokuwa unaingia ukiwa kama mtoto mdogo, unakuta ya kwamba watu wamekaa wanamcha Mungu, wanamsifu Mungu, wanambariki Mungu, wanatoa sadaka, wanafanya mawasiliano na Mungu wao. Mara hii Yesu anaingia, anakuta hicho kitu hakipo. Watu wamebadilika, mioyo yao imebadilika, mawazo yao yamebadilika, tabia zao na mwenendo wao imebadilika. Wanaishi mambo ya kuzoea, wanaishi katika maisha yaliyo mabaya. Hekalu la Mungu wameliharibu. Ndipo hapo Biblia inasema Yesu akaingia, na alipoingia akawaambia wale watu kwa ukali na kwa uchungu, imekuwaje mumeharibu hekalu la Bwana, mmeligeuza kuwa pango la wanyang'anyi, kuwa pango la shetani, kuyafanya ambayo si mapenzi ya Baba yangu. Akasukuma, akachukua kigoto, piga watu, hakuna mtu aliyemgusa, kwa sababu wivu wa nyumba ya Bwana wa Baba unamla. Hata leo Wako Wakristo wameharibu hekalu la Mungu. Mioyo yao imejaa hasira, mioyo yao ina uchungu, mioyo yao ina wizi, mioyo yao. Juzi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, anasema mchungaji, achana na mambo yani, sisi tuendelee. Yaani yeye moyo wake na yeye amegeukia kwa mashoga, hata ibada wafanye mashoga tu. Nikashangaa, huyu mtu wa Mungu anazungumzia habari hizi, anaona ni sawa. Hivi una kijana wako wa kiume awe shoga, hivi unafikiri nini mtu wa Mungu? Hata nchi zinabadilika, watu wanafanya vitu vya ajabu vya kumhuzunisha Mungu. Taifa letu la Tanzania ni taifa zuri, sema amen. Mungu ametupa taifa lililo jema. Tusikubali mawazo ya watu kuja kutubadilisha, kutugeuza na kutufanya kuwa shamba la bibi, watu kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapa hakuna ushoga, hapa hakuna uasherati. Mungu hapendi, mbingu hazipendi ushoga, uasherati, uzinzi, habari zilizo mbaya Mungu hapendi. Na kanisa la Tanzania hatutakiwi kuishi katika maisha hayo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama umeliharibu hekalu la Bwana, ni wakati wa kumwambia Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, tengeneza maisha yangu, nahitaji msaada wako, nahitaji kuishi katika maisha ya kitakatifu. Kwa sababu nini? Biblia inatueleza nini? Baada ya hapa Yesu anakuja kuchukua watakatifu tu. Mwenye haki yuko wapi? Mtakatifu yuko wapi? Maana kama umeliharibu hekalu, umeharibu moyo wako na unaendelea kuharibu moyo wako, ujue kwamba haipo huruma. Nilikuwa nasoma dhambi ambazo anasema kwamba dhambi zingine ni utasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hakuna, hata ungeliomba namna gani, hakuna. Jihadharini ninyi mliompokea Roho Mtakatifu, na hata siku moja ukanena, alafu unarudi kwenda kufanya katika njia zilizo mbaya. Rehema hiyo, gharama hiyo ya kumrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Ndugu, nataka kukwambia wapendwa, na kwenda kumalizia, tengeneza mambo yako na Mungu wako. Jihadhari usiliharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ni wewe. Mpe nafasi Roho Mtakatifu atawale maisha yako, atawale kazi zako, atawale maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo jihadhari sana kanisa la Bwana, kwa kuwa Yesu yu karibu kurudi. Lakini tuchukue tahadhari, tengeneza mambo ya moyo wako. Ukiwa safi utakwenda kuishi pamoja na Baba kwenye uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo katika wakati huu mzuri, hebu tumalizie hapo. Sura ya 40 ya Kutoka na mstari wa 10 nasemaje? Tumalizie hapo. Kutoka 40 na mstari wa 10.
Biblia inasema
Ndio.
kisha utaitia mafuta madhabahu ya kuteketeza sadaka,
Utaitia mafuta hiyo madhabahu ya kuteketeza sadaka
na vyombo vyake vyote,
na vyombo vyake vyote,
na kuiweka takatifu madhabahu.
Unaiweka madhabahu katika hali ya utakatifu,
Na hiyo madhabahu itakuwa takatifu sana.
Na hiyo madhabahu itakuwa takatifu sana. Uitie katika mafuta. Mafuta ni nani? Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mwambie niko hapa Roho Mtakatifu, nataka niwe mtakatifu. Matendo ya uovu, maisha ya uovu siyakubali, siyataki.
Kwa sababu mpendwa, yana hasara kubwa. Kama hutalinda moyo wako, wewe mwenyewe umekwisha kuhukumu kwenda jehanamu. Na kama utaulinda moyo wako na kumwambia Roho Mtakatifu, niko hapa, Mtakatifu Mungu, ingia ndani mwangu, akakutakasa, hakika ufalme wa mbinguni utauona, jehanamu utaiepuka. Tusimame.